Tena uguse, nikikugusa wewe tutakuwa salama. Bwana niguse, inua tena sauti yako mwambie Bwana, niguse, nitakuwa salama. Yawe niguse, niguse, Yawe nigusa wewe Bwana niguse, niguse, Bwana nitakuwa sawa. Yawe niguse, niguse, nitakuwa salama. Gusa Bwana, gusa, gusa Bwana, gusa Bwana, tuguse, utuguse Bwana Mfalme, tuguse Yawe. Peke yako ni mwaminifu Bwana, peke yako ni mkuu Jehova. Wewe unastahili kuabudiwa Bwana, hakuna kama wewe. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Bwana, maana wewe ni Mungu wetu wewe. Jioni ya leo Bwana, peke yako ni mwaminifu wewe, na ndio maana jioni ya leo tunakuabudu wewe. Jioni ya leo tunakuinua peke yako, tunakutukuza peke yako Bwana, tunaliadhimisha jina lako, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Tunakuinua Bwana, tunaliadhimisha jina lako Jehova. Wastahili peke yako Bwana kuabudiwa. Tunakuinua, inua tu mikono yako juu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, Ni wewe tu Bwana, tunaliinua jina lako. Ni wewe tu Mfalme, tunakuinua peke yako Bwana. Ni wewe tu, ni wewe tu Mfalme, tunaliadhimisha jina lako, tunakuinua peke yako. Ni wewe tu Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana ni wewe, ni wewe tu Bwana, tunakuadhimisha, ni wewe tu, tunaliinua jina lako Bwana, ni wewe tu Mfalme, tunakuinua peke yako, ni wewe tu, tunakutukuza, ni wewe tu Bwana, tunakuadhimisha, ni wewe tu Bwana, tunakuinua peke yako, ni wewe tu, tunakutukuza Jehova, ni wewe tu Bwana, tunaliadhimisha jina lako, ni wewe tu, ni wewe tu Mfalme. Sante Bwana, sante Mfalme, ni wewe tu Mfalme. Sante Bwana, ni wewe tu Bwana Yesu, Bwana ni wewe tu. Sante Bwana, Bwana ni wewe tu. Sante Mfalme, Bwana ni wewe tu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka sauti za watu walioshinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kusikia watu ambao wametengwa na laana. Haleluya, haleluya. Nataka kusikia sauti za watu waliojitenga na madhabahu zisizofaa. Haleluya, haleluya. Nataka kusikia sauti za watu waliotengana na magonjwa. Haleluya, haleluya. Nataka kusikia sauti za watu waliovuka ng'ambo. Haleluya, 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 haleluya. Jana tuliona kwa habari ya madhabahu. Sema madhabahu. Tuliona kwa habari ya jana, lakini siku ya leo tunaendelea pia na kitu kingine. Sitakuwa na muda mrefu sana wa kufundisha, ila nitakupa mwanga ili tuombe. Haleluya. Nitakupa mwanga ili tuombe. Siku ya jana tuliona kwa habari ya madhabahu, mwanzo mpya wa kujitenga na madhabahu zisizofaa. Tulivuka hiyo jana, lakini siku ya leo ni kitu gani ambacho Bwana amekileta ili tukazidi kuvuka tukaukamilisha mwanzo mpya? Haleluya. Nataka watu wanaosema amen. Haleluya. Na mwanzo mpya wa kuivuka mipaka yote. Mwanzo mpya wa kuivuka mipaka yote au vizuizi. Mwanzo mpya wa kuivuka mipaka yote au vizuizi. Mwanzo mpya wa kuivuka mipaka yote au vizuizi. Naposema mipaka manake ni vizuizi. Mwanzo mpya wa kuivuka mipaka yote au vizuizi. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuvuka leo mipaka na vizuizi. Mipaka na vizuizi vilivyokaa mbele yetu kutuzuia tusifanikiwe, kutuzuia tusisonge mbele. Bahari ya Shamu ilipogeuka kuwa mpaka kwa wana wa Israeli, bahari hiyo iligawanyika nao wakavuka. Lakini mto Yordani pia uliposimama kuwa mpaka kwao, nao uligawanyika wakavuka. Wanasoma Biblia wananielewa. Haleluya. Lazima tukaivuke mipaka yote. Katika ulimwengu wa roho, adui kazi yake ni kukuchorea mpaka, anakuwekea Yeriko mbele yako. Na hata palipokuwa na Yeriko ilianguka, wakaumiliki mji. Nasi tunataka kumiliki mafanikio yetu. Wao waliumiliki mji wa Yeriko, sisi tutamiliki afya, tutamiliki amani, tutamiliki furaha, tutamiliki uzima, tutamiliki ushindi, tutamiliki kutawala, tutamiliki kuendelea mbele, tutamiliki uchumi ambao unastawi. Haleluya. Mipaka yote inakwenda kuondoka. Yawezekana wameweka magonjwa kuwa mipaka ya kufanikiwa kwako.
Ya kwamba kila ambacho unapata kitaishia kwenye magonjwa hayo, kwa sababu huo ugonjwa umefanyika kuwa mpaka. Wamekuwekea mpaka katika ulimwengu wa roho ili usiweze kuvuka ng'ambo, usiweze kuendelea mbele. Bwana anasema leo ni wakati wa kuivuka mipaka yote, mipaka yote. Hautasalia mpaka hata mmoja uliosimama mbele yetu. Hakuna kizuizi kitakachokaa mbele yako. Unayekwenda kwenye ndoa nenda, unayekwenda chuoni nenda, unayekwenda kwenye masomo nenda, unayekwenda kwenye baraka nenda, unayekwenda kufanikiwa nenda. Hakuna mipaka mbele yako. Watatengeneza tanuru la moto wakijua ya kwamba ni mpaka, lakini Mungu anasema huu sio mwisho wa ninyi kuwa hai. Meshaki, Shadraka na Abednego wakatoka wakiwa hai. Wao walijua tanuru hii ni mpaka wao, ni mwisho wao, lakini Mungu akasema huu sio mpaka wao, watavuka. Huu mpaka ni mdogo sana kwa Mungu, watauvuka na mimi nitaheshimika mahala pa Babeli. Sikiliza nikwambie, nataka siku ya leo ukavuke mipaka yao ili wamwogope Mungu uliye nao, ukavuke mipaka yao ili wamheshimu Mungu uliye nao, ukavuke mipaka yao ili Mungu uliye naye awe utiisho kwao. Nataka tuvuke mipaka yote walioichora, iwe ni kwa alama, wamechora kwa namna yoyote. Leo tunaivuka hiyo mipaka. Tunakataa kuwekewa mipaka ya kutokuendelea. Walichora mipaka, lakini hatutabaki pale. Walisema utaishia kuwa hivi ulivyo, lakini leo tunatengua. Yawezekana kuna mipaka ya maneno, wametamka hayo maneno yamesimama kuwa kizuizi, hayo maneno yakasimama kuwa mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Leo tunayafuta kila mpaka uliosimama na kila pando lililokaa mbele yako likafanyika kuwa mpaka, linaizuia kazi yako kustawi, mshahara wako kuongezeka, biashara yako kustawi. Leo tunakwenda kung'oa huo mpaka, tunaubomoa, tunavuka ng'ambo nyingine, tunakwenda ng'ambo nyingine. Yesu akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Tutalishika hilo neno leo. Hatutagharikishwa na maji na mawimbi ya bahari. Tutavuka ng'ambo na tutaivuka mipaka yote ya bahari za kipepo walizoziweka katika ulimwengu wa kiroho. Kila ambalo limesimama mbele yako kuwa ukuta, leo linaanguka, leo linadondoka, leo linakwenda kufutika. Haijalishi wameweka mipaka kwa muda gani. Umelia sana lakini hauoni ongezeko. Umehangaika sana lakini hauoni kusogea, hauoni kupiga hatua. Bwana anasema ni saa ya mwanzo mpya, ni saa ya mwanzo mpya. Walikuyumbisha yatosha, tunakwenda kuwa na mwanzo mpya. Walikutaabisha yatosha, walikusimamisha yatosha. Mungu anakwenda kusema sogea sasa, tembea mbele sasa. Mahala ambapo walikusimamisha, nimeondoa ukuta huo. Vuka uingie kumiliki kwako, vuka uingie kuoa kwako, vuka uingie kusoma kwako, vuka uingie kuolewa kwako, vuka uingie kufanikiwa kwako. Mwambie jirani yako, kila mpaka na kila mipaka iliyoko mbele yako leo inaanguka, leo inaangushwa, inaangushwa leo, inaangushwa leo. Ni mwanzo mpya wa kuendelea mbele, ni mwanzo mpya wa kufanikiwa, ni mwanzo mpya wa kustawi, ni mwanzo mpya wa kuongezeka, ni mwanzo mpya wa kumiliki, ni mwanzo mpya wa kutawala. Mipaka yao walioiweka leo tutaishughulikia, tutaiharibu. Maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Hiyo mipaka ni mapando ambayo Mungu hajairuhusu, Mungu hajairuhusu, lakini yamekaa kwa kuwekwa na watu fulani, kwa kuwekwa na maadui fulani. Lazima tuvuke kwenye hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Lazima tuhame kwenye hiyo mipaka kwa damu ya Yesu. Mpaka anaweza akawa mtu, mwanadamu pia anaweza akawa mpaka kwenye maisha yako, kama Delila alivyokuwa mpaka kwa Samsoni. Alimlimiti asiendelee kumtumikia Mungu, badala yake afe, na alikufa kwa chanzo cha Delila, hakuna sababu nyingine. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa mpaka kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni mchawi fulani, Ndugu fulani, mtu fulani wa familia yako anasimama kuwa mpaka wa ukoo wako, au mtu fulani asiyetaka wewe ufanikiwe anafanyika kuwa mpaka kwako. Lengo la Wafilisti ni Samsoni afe, lakini anakufaje? Lazima tumtumie mpaka wa yeye kuanguka, wa yeye kuishia pale. Samsoni akawa na mwisho wa kuishia pale, akaishia pale kwa sababu alitumiwa mpaka ambao ni mwanamke. Huu ni mpaka ambao umekwenda kwa Samsoni kumwekea Samsoni mwisho wa kuishi kwake. Aliposogea akatengeneza mwisho wa nguvu zake, mwisho wa kuishi kwake. Tunaona kupitia Delila akasema au akatoa siri ya mahala nguvu zake zilipo. Kuna wakati unatokea mpaka ufanyike kuwa mwisho wa nguvu zako ulizonazo, uweza wa Mungu ulio nao kuendelea kutenda kazi, unawekewa mwisho kwa huo mpaka. Mpaka sio lazima iwe geti fulani, anaweza akawa mwanadamu pia akawa mpaka wa kuendelea kwako. Yawezekana kazini kwako kuna mtu ambaye yuko fyoko fyoko, kila saa ana mashtaka ili wewe usipandishwe cheo. Huyo mtu ni mpaka kwako ili wewe usiinuliwe, ni mpaka kwako ili wewe usiongezewe mshahara. Kwa hiyo huyu mtu amefanyika kuwa mpaka wa mshahara wako. Leo tunamuondoa ili kusudi la Bwana liweze kutimia, kwa kuinuliwa kwako ikatimie. Kuna mambo yanashindwa kuweza kufanikiwa kwa sababu kuna mpaka uliosimama, kuna mpaka uliotulia mbele yako, unazuilia usiendelee mbele. Utasoma utaishia hapa, hautaendelea. Utasoma utaishia mahala fulani, hautaendelea. Utasoma utaishia level fulani, hautaendelea. Huo ni mpaka umewekewa mbele yako. Haleluya! Huo ni mpaka umewekewa mbele yako. Sasa ili uweze kuvuka, sharti mpaka uweze kuanguka chini. Na ukumbuke kwenye mipaka kuna walinzi wake, kuna majeshi yanayosimama kwenye hiyo mipaka. Hayo majeshi lazima tuyaamuru yaondoke na tuiangushe hiyo mipaka na kuiangamiza hayo majeshi yanolinda mipaka. Hakuna mtu kuvuka. Katika ulimwengu wa roho wameweka mipaka na majeshi yake yamesimama mbele ya kazi yako, yamesimama mbele ya biashara yako, yamesimama mbele ya kazi yako, yamesimama mbele ya watoto wako, mbele ya uchumi wako, yanazuia hakuna kupanda kwa uchumi huu. Unapotaka uchumi wako kupanda, yale majeshi yanasema no, hakuna kupanda, utabaki hapa. Yamewekwa kuwa malinzi kwenye ule mpaka. Unapotaka kuvuka uwe na ng'ambo njema ya mafanikio ya uchumi wako kuongezeka, yale majeshi yanasema hakuna kwenda. Majeshi ya giza yaliweka mpaka kwa Danieli. Malaika alipotumwa na Mungu kushuka kuleta majibu kwa Danieli, akakutana na mpaka katika anga. Ule mpaka ukamzuia. Maandiko yanasema ndipo aliposhuka malaika mkuu Mikaeli kuondoa ule mpaka, alafu Gabrieli akashuka kuleta ujumbe.
Amen.
Lakini aliposhuka akasema, ulipotia nia siku ya kwanza nilikuwa tayari nimeshafika, lakini nikazuiliwa. Kumbe kuna mipaka ya anga inazuia habari njema kushuka kwako, inazuia taarifa za kimungu kuja kwako. Lazima tuiondoe hiyo mipaka. Wakuu wa anga waliokaa kufanyika mipaka tuwaangushe chini, alafu malaika washuke kwetu, walete habari njema, walete afya njema, walete kuongezeka kwetu, walete kufanikiwa. Si kama naongea na mtu, walete kuinuliwa kwetu, walete kusonga mbele kwetu, walete sisi kustawi. Wakuu wa anga wakafanyika mpaka kwa Danieli. Anakuja kupata ujumbe huo siku ya 21, na haikuwa kusudi, lakini kwa kuwa kulikuwa na mpaka umezuia, ilibidi iende mpaka siku ya 21, lakini haikuwa lengo la Mungu. Mungu huwa hacheleweshi.
Kwa kuwa hukuondoa mipaka inayozuia habari ya Mungu kushuka, basi itachelewa, kwa sababu maandiko yanasema Mungu yeye hubariki. Unapoona kuna mambo yanachelewa, maana yake ni kwamba maandalizi yako hayako vizuri, haujaondoa mipaka. Mungu hujibu, lakini adui anachelewesha, hazuii, anachelewesha mpango wa Mungu. Yeye hawezi kuzuia mpango wa Mungu, anauchelewesha mpango wa Mungu, anachelewesha jambo jema la kimungu. Kwa hiyo akalichelewesha jambo jema la Mungu, huyu adui kwa Danieli akalipata siku ya 21, kwa sababu mipaka ilisimamishwa katika anga la Uajemi. Hakuna malaika kuleta taarifa. Maana ni kwamba kumbe angepata toka siku ya kwanza, lakini akashindwa kwa sababu kulikuwa na mipaka iliyowekwa katika anga. Leo tutapita mahala popote, iwe ni kwenye ardhi, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kwenye anga, chini sana, mahala pa bahari, tutapita mahala pote kuitafuta mipaka iliyowekwa miaka ya 70 iliyopita. Miaka hii ya leo tutapekenyua ndani kuharibu kila mpaka uliozuia hatua zetu, unazuia maisha yetu, unazuia mafanikio yetu. Hauwezi kuwa na mwanzo mpya usipoibomoa mipaka ili ukavuke uifikie ahadi yako. Hauwezi kuwa na mwanzo mpya, lazima uiangushe mipaka ndipo uwe na mwanzo mpya wa kuweza kung'aa tena. Kuna mambo fulani yanashindikana kufika ndani ya mji wako kwa sababu kuna mipaka imezuia. Wakati mwingine tunamlaumu Mungu, sio kwamba Mungu hajatujibu, amekwisha kutujibu, lakini anga linazuia. Kuna majeshi fulani yamefanyika mipaka juu ya maisha yetu, yanazuia ili kutusababishia tukate tamaa, tuone Mungu asikii, tuone Mungu hatendi, tuone Mungu hatujali. Lakini kumbe kuna mipaka ambayo yawezekana ni roho za mashetani au wanadamu au vitu fulani ambavyo husimama kinyume na wanadamu kuzuilia mema kwa ajili yao. Hivyo vitu tunaviita mipaka. Mwambie jirani yako, leo mipaka inaondoka. Mwambie tena, leo mipaka inaondoka. Mwambie tena, leo mipaka inaondoka. Haleluya. Yawezekana hiyo mipaka waliiweka kupitia matambiko au ulijiwekea mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako ya kwamba sitafanikiwa, kwa hivi nilivyo sitafanikiwa. Ukajiwekea mipaka kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Maandiko nasema umefungwa na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maana yake yanaweza yakasimama kuwa mipaka kwenye maisha yako, maneno yako mwenyewe, fikra zako mwenyewe zikasimama kuwa mipaka ya kukufanya ushindwe kufanikiwa, ushindwe kuendelea, ushindwe kustawi, kwa sababu tayari hayo maneno yamekuwa mipaka mbele yako. Haleluya. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Lazima tuvuke. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ile ya 16. Nitaanza kusoma hiyo sura. Nataka nikuonyeshe jambo la msingi katika kitabu hicho. Maandiko yanasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo, akampenda mwanamke mmoja katika bonde La Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwendea nani? Yule mwanamke, yani Delila, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Tazama jinsi ambavyo Wafilisti wanamwandalia Samsoni mpaka, wanamchorea mpaka wa mwanadamu. Huyu mtu tumemshindwa, lakini tunawezaje kumshinda? Wanakutafutia mwisho, wanakutafutia mpaka. Mpaka maana yake ni mwisho hapa, hakuna kwenda. Niishia hapa, hakuna kwenda. Ni hapa hapa, hakuna kusogea. Hiyo ndio maana ya mipaka au mpaka. Wakamwandaa mwanamke, maanake mwanadamu awe mpaka. Anaweza akasogezwa mwanadamu kwako ukajua ni rafiki, kumbe ni mpaka wa maisha yako. Unazuia usiendelee mbele. Kupitia yeye haufanikiwi, kupitia yeye unashindwa kung'aa, kupitia yeye unashindwa kufanikiwa. Tuendelee kusoma, tuendelee kusoma. Mstari wa 6. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie. Tayari hapo kaanza kubembeleza mtu. Tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Yaani hata ingekuwa mtu hana akili. Yaani mimi nikwambie alafu nifungwe niteswe. Samsoni akaona wewe mjinga nini? Haleluya. Haleluya. Eti jinsi gani ambavyo unaweza ukafungwa alafu ukateswa. Kama matani huko anakunwa kunwa kidevu. Hebu niambie basi Samsoni. Haleluya. Kahaba huyu anaongea. Haleluya. Kahaba anaongea. Mstari wa 7. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ni jamani kadanganya. Kwa sababu niliona kabisa haka nikampaka haka. Kwanza nikakadanganya. Kwa sababu kimsingi haikuwa hivi. Na tunaona hata mwisho wa nguvu zake haikuwa kwa sababu alifungwa. Na hata baada ya kufungwa alikata, wala hakuwa dhaifu. Mstari unaoendelea, ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani, wakamwotea, maana yake wakamnyemelea na kumvizia. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Maana yake alidanganya. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie. Naiga tu, maana mimi ni kidume, kwa hiyo nina bezi. Waweza kufungwa kwa kitu gani? Haya, hapo sio alihamia kushika sikio, mimi sijui. Kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Haya, uongo mwingine. Basi Delila akatoa kamba mpya, aliwatia hasara, wakaenda kununua. Akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Wanajaribu kusogeza mpaka kwenye maisha yako. Kuna saa ukikutana na watu fulani maisha yako yanaharibika. Kuna wakati ukikutana na watu fulani maisha yako yanang'aa. Kuna watu ambao ni mipaka, sio kila mtu kwako ni kwa ajili yako. Kuna wengine ni mipaka kwako, na sio kila mtu atakuwa ni mtu wa kwako. Anaweza akawa mpaka kwako, inategemeana. Haleluya, inategemeana. Kwa hiyo ili uweze kutawala au kuvuka, Lazima uondoke kwenye mipaka. Sasa mtu huyu akafanyika mpaka kwa Delila, kwa Samson. Kwa maana Delila akafanyika mpaka kwa Samson. Haleluya. Akafanyika mpaka kwa nani? Kwa Samson. Nini kikafanyika? Maana ni kwamba wakaendelea vile vile kumtafuta. Wakaendelea kumtafuta. Wana uhakika ya kwamba huu ni mpaka wake. Utaendelea vile vile kumtafuta. Huu ni mpaka, lakini mwanadamu unatafuta kumzuia Samson, kumfanya awe na mwisho wa kuendelea, aishie hapo hapo. Wanatafuta kustopisha nguvu zake, lakini pia kuweza kumstopisha yeye mwenyewe. Wanatafuta namna ya kuweza kumwangusha. Kwa hiyo wanakuwekea kwanza mpaka, kizuizi. Kizuizi akawa Delila juu ya maisha yake. Tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma. Mstari wa 12. Basi Delila akatoa kamba mpya, akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samson. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umeona jinsi mpaka unavyoongea na mtu. Mpaka unaongea, unanena. Umenidhihaki mara hizi tatu. Mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, maanake yote ya kweli, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake, maanake ameniambia yote ya kweli. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake Samsoni huyu, na akalazwa na huyu kahaba. Kisha akamwita mtu avinyoe vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Si ameshazoea, akifungwa hivi anakata kacha kutoka nje. Kacha anatoka nje. Ikamkuta mpaka umeshakolea, mpaka umeshakolea. Haleluya. Akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha, kwa sababu siri ya nguvu za Mungu ni katika nywele zake. Haleluya. 21, Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake, lakini tayari ametobolewa macho.
Ametobolewa nini? Mpaka umetimia. Manake tayari huo ni mpaka. Mpaka unaweza ukawa mtu au mwanadamu au roho fulani zinakuzuia usisome. Hizo roho ni mipaka ya kiroho iliyotumwa ili kukuzuia usisome, kukuzuia usizae, kukuzuia usifanikiwe, kukuzuia usiendelee mbele. Hizo roho zinasimama kuwa mipaka mbele yako, lazima ziondoke na tujitenge na kila mtu aliye mpaka kwenye maisha yetu. Lazima kila aliye mpaka kwenye maisha yako akae mbali na wewe. Haleluya. Akae mbali na wewe ili uvuke uende ng'ambo nyingine. Kwa hiyo leo tunavuka mipaka yote, tunahama kwenye mipaka yote, tunataka tuende ng'ambo nyingine ya kufanikiwa kwetu. Mipaka yote iliyowekwa mbele yetu, iwe ni ya roho za giza, iwe ni madhabahu fulani, ni laana fulani, chochote ambacho kimesimama mbele yetu na kufanyika kuwa mipaka, tukabomoe na kuondosha. Haleluya. Lazima tukaiondoe mipaka hiyo, iondoke. Mipaka yote iondoke, ndipo tuweze kwenda ng'ambo nyingine, tuweze kufanikiwa, tuweze kusonga mbele. Inawezekana yapo mageti yamekaa mbele yako, ziko fensi za kipepo zimesimama mbele yako, zimekuzunguka, liko duara la giza limesimama mbele yako, linakuzuilia kufanikiwa, linakuzuilia kuendelea mbele. Lazima tukaondoe, lazima tukayaondoe. Simama tuombe. Bwana Yesu, uweza wako na nguvu zako zikawe ndani yangu wakati huu, wakati huu, wakati huu, ili Bwana nikashinde, nikashinde, nikavuke, nikavuke, nikavuke kwenye mipaka yote, kwenye mipaka yote ya kipepo iliyowekwa mbele yangu, iliyowekwa mbele yangu, kila mpaka wa kichawi, kila mpaka wa maneno yaliyonenwa mahala popote, ninavuka leo, ninavuka leo, ninavuka leo, ninavuka leo, ninavuka leo, ninavuka leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka yote, mipaka yote ya kipepo, mipaka yote ya kipepo iliyowekwa mbele yangu, mbele yangu, bomoka, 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 bomoka. Mipaka yote iliyowekwa mbele yangu, bomoka, bomoka, bomoka. Mipaka ya mauti, mipaka ya ajali, mipaka ya chuma ulete, mipaka ya mafarakano, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu, ninaharibu kila mpaka uliowekwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Bomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpaka uliyesimama na ukawa ni pando la kizuizi juu yangu na nyumba yangu, bomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpaka, mpaka wa ukuta wa kichawi, mipaka ya bahari za kipepo, mipaka ya mito ya kichawi, futika, bomoka, kisha ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka yote ya kichawi, bomoka, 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 bomoka. Mipaka ya magonjwa ya kufanana, bomoka, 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 bomoka.
Mipaka ya majini, ya mapepo, anguka chini, anguka chini, anguka chini, anguka chini, anguka chini. Hebu angusha, angusha ndio, angusha mipaka yote, angusha mipaka yote, mipaka yote, iangushe chini, iangushe chini, angusha ndio, angusha chini iliyowekwa kwa ajili yako. Hebu iangushe leo, iangushe, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, mipaka yote ya kichawi ianguke chini, ianguke chini, ianguke chini. Hebu iangushe, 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 iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, mipaka yote waliokuwekea mbele yako leo inaanguka, inaanguka, inaanguka leo. Wameweka mipaka ya giza ili kukuzuia wewe kuweza kufanikiwa, mipaka ya magonjwa fulani. Hebu angusha chini, angusha chini, angusha mipaka yao, angusha mipaka yao, haitasimama tena, haitakuzuia tena, maana ni saa ya kushinda kwako, ni saa ya mwanzo mpya. Angusha, angusha leo, angusha leo, wewe angusha, angusha, angusha mipaka yote, angusha mipaka yote. Nataka kuona watu ambao wanaangusha mipaka yote, wanaangusha mipaka yote. Angusha, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, mipaka yote inaanguka chini, mipaka yote inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, mipaka yote inaanguka, inaanguka, mipaka ya magonjwa, mipaka ya ajali, mipaka yoyote iwe ni wanadamu, mipaka yoyote iwe ni roho za giza inaanguka, mipaka ya makaburi, mipaka ya hofu, mipaka ya majeneza inaanguka chini, inaanguka chini, rabasaka rabakaya, inaanguka chini leo, inaanguka chini leo, inaanguka chini leo. Hebu inua sauti yako juu, inaanguka chini, inaanguka chini, rabasaka rabakaya, hiyo mipaka inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini. Inua sauti yako, inaanguka chini kwa jina la Yesu. Kila mpaka uliosimama mbele yangu kuzuia nisifanikiwe, kuzuia nisizae, kuzuia nisivuke ng'ambo, kuzuia nisitawale, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Mipaka inaondoka, inaondoka, inaondoka leo, inaondoka leo, inabomolewa leo, inaharibiwa leo, inaharibiwa leo, inaharibiwa leo. Wamechora alama wakaweka duara mbele yako, angusha, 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 angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo kwa jina la Yesu, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo kwa jina la Yesu, angusha mipaka yote, angusha, angusha leo, angusha leo, angusha leo mipaka yote ya kichawi iliyoko mbele yako, walioiweka ya kwamba hautajenga, ya kwamba hautastawi, waliweka mipaka ili usiweze kukamilisha malengo yako. Rabasaka, mipaka ya majini hayo, mipaka ya roho hizo inaanguka, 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 hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka, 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 inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, rabasaka rabakaya rabasekete, inaanguka chini, inaanguka chini kwa jina la Yesu. Mipaka yote, mipaka yote inaanguka chini, hiyo mipaka inaanguka, haitasimama kamwe, haitabaki kamwe, inaanguka, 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 inaanguka leo, inaanguka leo, rabasaka, inaanguka chini, inaanguka chini, hautasalia mpaka hata mmoja, hautasalia mpaka hata mmoja. Mipaka yote anguka, anguka. Wamekuwekea mipaka ya kwamba hautainuka juu. Leo tunavuka ng'ambo. Wameweka bahari ya misukosuko, wameweka bahari ya shida, wameweka bahari ya misukosuko mbele yako, bahari ya maumivu. Rabasaka, wameweka maumivu mbele yako. Angusha, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo kwa jina la Yesu. Nataka kuona watu ambao wanachukizwa na mipaka ya kichawi. Angusha chini, angusha chini mipaka iliyofungwa mbele ya watoto wako, mipaka iliyowekwa mbele ya familia yako, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, inaanguka chini. Mipaka ya miungu ya ukoo, mipaka ya mizimu ya ukoo inaanguka chini, inaanguka, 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 inaanguka. Mipaka ya miungu, mipaka ya ukoo inadondoka, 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 inadondoka. Rabasaka rabakaya, hiyo mipaka inaanguka chini, hiyo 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 inaanguka chini, hiyo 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 mipaka, hiyo mipaka inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini. Hakuna mpaka utakayebaki, hakuna mpaka utakayebaki. Rabasaka rabakaya, yote unashuka mbele hiyo mipaka, haijalishi imesukwa kwa namna gani. Siku ya leo, ya leo, ya leo tunavuka huko, nyundo inabomoa. Waamuru malaika wa vita washike nyundo, wavumue, wafurumue, waharibu, waponde, wabomoe, wang'oe hizo nguzo za mipaka. Anguka, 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 ndio, anguka, ndio. Rabasaka, rabaseke, rebosaka, rabaka, anguka, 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 inaanguka, inaanguka, Kuna watu wanachukizwa na hiyo mipaka. Rabasaka, sema navuka, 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 navuka. Ninavuka, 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 ninavuka ng'ambo, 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 ng'ambo. Ninakwenda ng'ambo nyingine, ninakwenda ng'ambo nyingine. Rabasaka, waliandika sitazaa, waliandika sitafanikiwa, waliandika operation, waliandika matatizo. Navuka leo, navuka leo, navuka leo, navuka leo, navuka leo. Waliandika nitakufa, hiyo ni mipaka juu yangu leo inaanguka, inaanguka, inaanguka. Inua sauti yako, inua sauti yako. Rabasaka, rabakaya, rebosekete. Hiyo mipaka inapondwa leo, inapondwa leo. Nataka kuona watu wanainua sauti zao, unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Rabasaka, reboseke. Hii ndio nafasi yako ya kuvuka ng'ambo leo. Hii ndio nafasi yako ya kushinda. Wanashinda, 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 wanashinda. Waliandika hautavuka ng'ambo, hautakwenda vyuo vikuu, utakwenda kusoma sasa. Unakwenda, unakwenda. Waliandika hautapandishwa cheo, waliandika mshahara wako utaongezeka. Nenda sasa, nenda ng'ambo sasa, nenda ng'ambo sasa, nenda, nenda, nenda. Walisema hautaoa, hautaolewa, walisema hautasoma. Vuka ng'ambo, vuka ng'ambo, vuka ng'ambo sasa, vuka ng'ambo sasa. Rabasaka, vuka, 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 vuka. Wanavuka, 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 wanavuka ng'ambo, wanavuka ng'ambo, vuka ng'ambo ndio. Rabaseke, vuka ndio, rabaseke, vuka ndio, vuka ndio, vuka ndio. Kila mpaka wa mizimu ya ukoo unakwenda kuondoka, unaondoka, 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 unaondoka. Haribu, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, haribu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Yawezekana kuna mipaka ya madhabahu za giza, mipaka ya magonjwa ya kufanana, mipaka ya misukosuko. Mwisho mwaka huu, mwisho leo, mwisho leo, mwakani sitaingia kuzuiliwa kwa kuzuiliwa, sitaingia kwa kuzuiliwa, sitaingia kwa kucheleweshwa. Rabasaka, walionichelewesha mwaka jana wameshindwa sasa. Leo ninavuka mipaka yao. Waliandika uishie hapo, usiwe na mafanikio tena, usiwe na kazi tena, usiende ng'ambo tena. Waliandika ya kwamba uishie hapo. Hebu futa hiyo mipaka ili isije ikafufuka kwako. Ifute kabisa, futa na ushahidi wote wa mipaka hiyo. Walisema kwamba hautavuka, hautavuka, lakini tazama leo tunavyokwenda ng'ambo, tazama leo tunavyovuka, tazama leo wako malaika upande wako wanakuvusha sasa. Naona watu wanashika mikono, wanashika mikono, wanavusha, wanavusha, wanavusha. Wako malaika wanakushika mkono wako wa kuume, wanavuka, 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 hao wanavuka, hao wanavuka, hao wanavuka. Rabasaka, walisema ya kwamba utaishia hapo, lakini Mungu anasema nenda ng'ambo sasa. Waliandika utaishia hapo, lakini Bwana majeshi anasema nenda ng'ambo, nenda ng'ambo, nenda ng'ambo. Rabasaka, rabakaya, nenda, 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 ndio, nenda, ndio, nenda, ndio, nenda, ndio. Hiyo bahari sio kitu kwako. Rabasaka, hiyo nguvu sio kitu kwako. Rabasaka, hiyo vifungo sio kitu kwako. Nenda, nenda, ndio, nenda, ndio, nenda, ndio, nenda, ndio, nenda, ndio. Rabasaka, nenda, nenda, nenda. Naona watu wanavuka, wanavuka, wanavuka ng'ambo nyingine, wanavuka, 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 ndio, wanavuka, ndio. Rabasaka, rabasaka, wanavuka, wanavuka. Haitasalia mipaka yoyote juu ya maisha yako. Rabasaka, rabasaka, haitasalia, haitasalia. Walisema hautashinda, tazama unavyoshinda leo. Walisema hautavuka, tazama unavyovuka leo. Hebu nenda ng'ambo, nenda ng'ambo, hebu nenda ng'ambo leo, hebu nenda ng'ambo leo. Rabasekete, nenda ng'ambo leo, nenda ng'ambo leo, nenda ng'ambo leo. Rabasaka, nenda ng'ambo leo. Nataka kuona watu wanavuka ng'ambo kwa mamlaka. Unayo mamlaka, hebu vuka, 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 vuka. Yawezekana kuna mambo ambayo umeyatafuta kwa muda mrefu lakini hayaonekani. Hebu vuka leo, vuka leo, kuta wao, vuka leo. Rabasaka, vuka, vuka leo, vuka leo. Hao, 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 wanavuka, wanavuka, wanavuka. Umefungwa na miungu iko mbele yako, miungu iko mbele yako, mizimu hiyo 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 mizimu inakimbia, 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 inakimbia. Kila mtu jina la Bwana atakombolewa. Hiyo mizimu hiyo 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 mizimu inaondoka, inaondoka hiyo, inaondoka hiyo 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 hiyo, inaondoka hiyo hiyo hiyo, inaondoka hiyo hiyo hiyo. Rabasaka, rabakaya, hiyo mizimu inaondoka, inaondoka ndio, inaondoka ndio, inaondoka, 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 inaondoka ndio, hiyo mizimu raba inaondoka ndio, reboseke inaondoka ndio, rabakaya inaondoka ndio, inaondoka ndio, hautabaki hapo ulipo. Rabataka rabaseke rebokaya rabasekete. Hebu nenda ng'ambo sasa, Watu wanaosema ninavuka mimi na uzao wangu, ninavuka mimi na familia yangu, ninavuka mimi na nyumba yangu, ninavuka mimi na biashara yangu na kazi yangu. Hebu inua sauti yako, rabasaka rebosekete, nenda ng'ambo nyingine, nenda ng'ambo nyingine, rabasaka, vuka ng'ambo, nenda ng'ambo nyingine, nenda ng'ambo nyingine, nenda ng'ambo nyingine, nenda ng'ambo nyingine, rabasaka rabaseke, nenda ng'ambo nyingine, ndio, nenda ng'ambo nyingine, ndio. Nataka kuna watu wanavuka ng'ambo, wanavuka ng'ambo, wanavuka ng'ambo, wanavuka ng'ambo, wanavuka ng'ambo. Hiyo mipaka yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo. Yawezekana yako majini, yawezekana wako malaika, wako na ufalme fulani uko mbele yako. Rebo sekete, rebo kaya, unahama, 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 tunahama, tunahama, tunahama. Haijalishi ni nani amekufunga, ameweka mipaka mbele yako, awe ni shangazi, awe ni mjomba, awe ni bibi, ni babu, maagano ya zamani, mtu awaye yote, leo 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 ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Rabaseke rebokaya, leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Hebu haribu leo mipaka yao, haribu leo, haijalishi wana ndugu wameweka au watu fulani. Leo tunavuka, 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 tunavuka. Nataka kuona watu wanaikanyaga hiyo mipaka na kupita mbele, wanavuka ng'ambo. Rabasaka rebosekete, kanyaga ndio mipaka yao, bomosha ndio, bomosha ndio, bomosha ndio, bomosha ndio, bomosha ndio, ra bomosha ndio, bomosha ndio, raba bomosha ndio, bomosha ndio, rebokaya, bomosha, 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 bomosha mipaka yao. Hawatazuia tena kazi yako, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Wameandika ya kwamba hautafanikiwa, hautastawi, hautakuwa mtu kimataifa. Wameandika ya kwamba hautafika kuwa daktari, wamesema ya kwamba hautafika kuwa mbunge, wamesema ya kwamba hautafika kuwa rubani, wamesema ya kwamba hautakuwa mtu fulani. Leo vuka leo, hebu vuka leo mipaka yao, hebu vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, rabasaka, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo. Nataka kuona watu wanavuka mipaka hiyo, vuka hiyo mipaka, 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 reboseke, vuka ndio, vuka ndio. Wameandika yatosha, yatosha sasa, yatosha sasa. Huo ni mwisho leo, ni mwisho leo, hatutahangaishwa tena kwa jina la Yesu. Rabasaka, wameweka mipaka ya korona, hebu ifute, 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 ifute ndani ya Shinyanga, ifute ndani ya Tanzania, ifute ndio kwenye mataifa yetu, ifute ndio Afrika yetu. Korona ondoka, pisha, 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 achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu wa makabila yote, wa dini zote, waachie huru, wawe huru leo, wawe huru leo, wawe huru leo. Rabaseke rebosaka, achia, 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 achia ndio madhabahu zote ziwe huru, hiyo mipaka inaondoka, madhehebu yote yanakombolewa. Rabasaka, dini zote wanakombolewa. Reboseke, viongozi wote, watu wote wa Tanzania wote, wa Afrika wote, ulimwenguni kote wanakombolewa. Mipaka yote inaondoka, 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 mipaka yote inaondoka, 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 inaondoka. Rabasaka rabake rebosekete, inaondoka ndio, inaondoka, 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 inaondoka. Hakuna mpaka ambao utasimama mbele yako daima. Leo unafutika, maana liko jina la Yesu lipitalo majina yote. Achilia tu, maana kila atakayelitilia jina hilo ataokoka. Rabaseke, ataokolewa. Rebosekete, achilia, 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 achilia tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, itilia hiyo jina. Rabasaka reboseke, reboseke, achilia ndio, achilia ndio, kwa jina la Yesu tunavuka leo, kwa damu ya Yesu tunavuka leo. Rabaseke rebosaka, naye akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Nasi tunavuka leo, nasi tunashinda leo, nasi tunavuka leo. Hebu vuka ng'ambo, reboseke, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo, vuka leo. Tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka kwenye mipaka yao. Waliweka michoro ili tusifanikiwe, waliweka michoro ili tusiongezeke, waliweka michoro ili tusistawi. Bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio, rabasaka, bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio, reboseke, bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio. Nataka kuona watu ambao wamekasirishwa na hiyo mipaka, wanabomoa kwa hasira zote. Rabasaka.
Sema kwa damu ya Yesu, anguka chini, anguka chini. Wamesema sitafaulu, hakika inakwenda kufaulu. Wamenidharau sana ya kutosha. Hebu vuka leo, vuka leo, vuka leo. Tengeneza heshima yako, tengeneza heshima yako. Rabasaka, rabaseke, reboseke, rebosaka. Waliweka mipaka ya kudharauliwa kwako. Leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Rebosaka, reboseke. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Reboseke, rebosaka, rabakaya, rebosekete. Hebu vuka tu, vuka ndio, vuka ndio, vuka ndio. Mipaka yote ya 2016, 17, 18, 19, 20, 21. Inaondoka, inaondoka, inaondoka mbele yangu, inaondoka mbele ya uzao wangu, inaondoka mbele ya ukoo wangu, inaondoka mbele ya kazi yangu, mbele ya huduma yangu, mbele ya uzao wangu, mbele ya biashara yangu, inaondoka, inaondoka. Wameweka miaka ya 80, ya 90, leo inaondoka, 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 inaondoka. Mipaka ya maagano, rabasaka, rebokaya, ondoka, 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 ondoka. Leo tunavuka, tunaondoka leo, tunaondoka leo. Inabomoka hiyo mipaka, inabomoka, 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 inabomoka. Nataka kuona watu wanavuka, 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 reboseke, wanaondoka ndani ya hiyo mipaka, wanaondoka, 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 wanaondoka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka leo, ondoka, ondoka leo, ondoka, ondoka leo. Hakika hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Una mwanzo mpya sasa, una mwanzo mpya. Huu ndio mwanzo mpya. Tunatengeneza, tunatengeneza, tunatengeneza mwanzo mpya, tunatengeneza mwanzo mpya. Hatutarudi nyuma kamwe. Tunakataa kurudi nyuma, tunakataa, tunakataa, tunakataa kurudishwa nyuma, tunakataa kurudishwa nyuma. Tunakataa, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuna jeuri ya kukataa, maana liko jina la Yesu. Tuna uhakika wa kukataa, maana iko damu ya Yesu. Tuna uhakika wa kukataa, maana liko neno lililo hai. Tuna uhakika, maana liko neno ambalo si kama moto na nyundo ya Bwana rabasaka. Tuna uhakika ndio, tuna uhakika ndio. Kwa hivyo tunavuka leo, tunavuka leo, tunavuka leo, tuna uhakika, tunavuka, tunavuka rabasaka rebokaya rebosekete, tunavuka ndio, tunavuka ndio, tunavuka ndio, tunavuka ndio. Hii siku yako ya mwisho ya kuomba juu ya mwanzo mpya, hebu tengeneza leo. Watakapofunga wamechelewa, wakifunga kesho wamechelewa, wakifunga kesho kutwa wamechelewa. Wewe leo unatengeneza mwanzo mpya, hebu tengeneza, tengeneza, tengeneza. Huduma yako inakwenda kuinuliwa, kazi yako inakwenda kufanikiwa, afya yako inakwenda kustawi. Reboseke, tengeneza, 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 tengeneza mwanzo mpya, tengeneza, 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 rabaka, tengeneza, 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 rebasekete, tengeneza, tengeneza, rebasekete, tengeneza, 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 rebaseke, tengeneza ndio, tengeneza ndio, rabarabaseke, rebosaka, tengeneza ndio, tengeneza ndio, ikandarabasate ndio, tengeneza ndio, tengeneza ndio, tengeneza ndio, ikoyandarabasaka, tengeneza ndio, tengeneza mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya wa ndoa yako, mwanzo mpya wa maisha yako, mwanzo mpya wa kazi ya mikono yako, mwanzo mpya wa nyumba yako, mwanzo mpya wa watoto wako, mwanzo mpya wa ofisi yako, mwanzo mpya wa cheo chako, mwanzo mpya wa biashara yako, mwanzo mpya wa elimu yako, mwanzo mpya wa utajiri wako, mwanzo mpya wa afya yako, mwanzo mpya wa kushinda kwako, mwanzo mpya wa kuvuka ng'ambo. Rabasaka rabasete, hebu vuka ndio, vuka ndio, vuka ndio, vuka, wanavuka hao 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 hao, wanavuka hao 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 hao, wanavuka ndio, wanavuka ndio, huyo anavuka, huyo anavuka, anavuka, anaachiwa na miungu huyo, anaachiwa ndio, anaachiwa ndio, anaachiwa ndio, anaachiwa, raba, anaachiwa ndio, anaachiwa ndio, anaachiwa ndio. Hebu shusha moto sasa, shusha moto juu ya hiyo mipaka, shusha moto, shusha moto, fire, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto juu ya hiyo mipaka, moto, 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 shusha moto. Yawezekana yako majeshi, ndio ndani ya hiyo mipaka, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, piga majeshi hayo, piga majeshi hayo yaliyosimama kwenye hiyo mipaka, yapige ni achilia malaika, achilia moto, rabakaya, uka moto, Roho Mtakatifu, shusha moto, shusha moto, sema fire, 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 fire juu ya mipaka yote, fire hiyo nyumbani kwangu, fire rabasaka, fire kwa watoto wangu, fire ili hiyo mipaka.
Ikateketee rabaseke, hiyo miungu ikateketee reboseke. Achilia, achilia moto, fire, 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 fire. Unaposema hivyo moto unashuka. Elia alishusha moto na ikawa hivyo. Nawe shusha leo, nawe shusha leo, shusha leo, shusha leo, shusha leo, shusha leo, shusha leo, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Rabasaka, wanafunguliwa leo, wanafunguliwa leo, wanahama leo, wanatoka leo ndani ya hayo mateso, wanahamishwa leo. Mwanzo mpya leo, mwanzo mpya leo, mwanzo mpya leo, mwanzo mpya leo, mwanzo mpya leo. Inua sauti yako, sema mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Wako malaika wanatengeneza mwanzo mpya wa maisha yako, mwanzo mpya wa ndoa yako, mwanzo mpya wa biashara yako, mwanzo mpya wa elimu yako, mwanzo mpya wa kushinda kwako, mwanzo mpya wa kufaulu kwako, mwanzo mpya wa watoto wako, mwanzo mpya wa jamii yako, mwanzo mpya wa biashara yako, mwanzo mpya wa kazi yako. Rabaseke rebosako, achilia moto, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio. Shusha moto juu ya miungu yote iliyokuwa imesimama kwenye madhabahu hizo. Fire, achilia moto, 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 achilia moto ndio. Bado yako majeshi yamekaa kwenye hiyo mipaka. Achilia moto kwenye anga, kwenye ardhi, mashimoni, kuzimuni, mahala pote, kwenye makaburi, mahala popote walikoweka mipaka kwa ajili yako. Inawezekana kuna mipaka kijijini ulikozaliwa, mkoa ulikozaliwa. Tuma moto leo, tuma moto leo, hiyo mipaka, hiyo mipaka kwenye hicho kijiji, achilia moto kwenye huo mkoa, achilia moto. Rabasaka, tunayafuata sasa hayo majeshi katika ulimwengu wa roho, yafuate, yafuate, yafuate kwa moto, kwa moto, kwa moto. Lipua leo, lipua moto, rabasaka, lipua moto, rebosekete, lipua moto, lipua moto, lipua moto, lipua moto, lipua moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, raba, achilia moto, reboseke, achilia moto, achilia moto, komboa ndio mahali ulikozaliwa, komboa leo, komboa leo, komboa leo, komboa leo, komboa leo. Iko miungu kule imekushikilia, iko miungu kule, iko mipaka kule imekushikilia. Komboa ndugu zako wote, wataje kwa majina fulani, navunja mipaka iliyoko mbele yako fulani, navunja mipaka iliyoko mbele yako. Ewe mama, ewe baba, ewe shangazi, ewe mjomba, unakombolewa leo. Ewe kaka, ewe dada, unakombolewa leo. Rabasaka, ukoo wote unakombolewa leo, watoto wanakombolewa leo. Wataje majina, wataje majina fulani na kuvusha kwenye mipaka hiyo. Rabasaka, reboseke, reboseke, rabakaya, komboa mkoa alipo. Rabasaka, reboseke, reboseke. Unaponena inakuwa na hayo maombi yanamfikia wakati huu. Rabasaka, reboseke, achilia, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto mbele yao. Mipaka yote inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini. Rabasaka, inaanguka, inaanguka, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo kwa jina la Yesu, inaanguka leo, inaanguka leo. Hayo majini, hayo mapepo hayatakuzuia tena, yanakuzuia usifanikiwe leo, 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 leo. Hiyo miungu, hizo damu za kafara zinaondoka leo, zinaondoka leo, hizo madhabahu, hizo laana, ondoka, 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 rabasaka, rabaseke, ondoka ndio, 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 komboa ndio, oh, ondoka, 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 rabakaya. Unapoomba inakuwa hivyo, unapotamka inakuwa hivyo. Rabasaka, nataka kuona watu wanatamka kwa ujasiri. Rabasaka, tamka ya kwamba siku ya leo ninahama ndio kwenye mipaka yao, ninavuka ndio kwenye mipaka yao, ninaondoka ndio kwenye mipaka yao, ninaondoka ndio kwenye mipaka yao, ninaondoka, naondoka, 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 wanahama hao, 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 hao ndio, hao ndio, hao ndio, wanahama ndio, wanahama sauti yako, reboseke, rebokaya, tunahama leo, tunahama leo, tunavuka leo kwenye hiyo mikataba, tunahama leo, tunahama leo, rabaseke, tunahama leo, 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 tunahama leo kwa jina la Yesu, tunahama, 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 tunahama. Anahama huyu, anahama huyu, anahama huyu, anahama huyu, anahama huyu, kwa jina la Yesu. Vuka mipaka yao, vuka mipaka yao, vuka mipaka yao kwa jina la Yesu. Vuka mipaka yao kwa jina la Yesu. Vuka mipaka yao, vuka mipaka yao. Anahama ndio, anahama ndio, anahama huyu, huyu, huyu anahama. Hakuna mtu ambaye atabaki kwenye hiyo mipaka. Leo kila mmoja anavuka, anavuka ndio, anavuka ndio, anavuka ndio, anavuka ndio. Rabasotorebokaya, anavuka, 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 anavuka ndio, anavuka ndio kwa jina la Yesu, anavuka ndio kwa jina la Yesu, anavuka ndio kwa jina la Yesu. Kila mtu anavuka ng'ambo, anakwenda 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 ng'ambo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mipaka yote, mipaka yote, mipaka yote iliyokuwa imesimama mbele yangu, mbele ya familia yangu, mbele ya ukoo wangu, imeondoka, imeondoka. Kuanzia leo, kuanzia leo nina mwanzo mpya, mimi na familia yangu, mimi na kazi yangu, mimi na ukoo wangu, mimi na biashara yangu, mimi na mume, mimi na mama, mimi na mke, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi na nyumba yangu tumefanikiwa, tumevuka ng'ambo, tumevuka ng'ambo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka haipo, mipaka haipo. Kuanzia leo nimeshinda, nimeshinda. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba nina mwanzo mpya, nina mwanzo mpya. Mambo ya zamani nimejitenga nayo, madhabahu zote zisizofaa, laana zote, magonjwa yote, kila udhaifu, maagano yote ya kipepo nimejitenga nayo, nimejitenga nayo. Kuanzia leo, kuanzia leo nitafanikiwa. Kuanzia leo nimetawala, nimemiliki kwa jina la Yesu. Ukoo wangu na ardhi yangu, mahala popote, mahala popote nilikozaliwa, ninakofanya kazi, ninaposoma, ninakofanya biashara, ninapoishi, pamekombolewa, pamekombolewa, pamekombolewa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninaimwaga damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema. Damu ya Yesu ninaimwaga kwa watoto wangu, ninaiagiza kwenye nyumba yangu, ninaiagiza kwenye uchumi wangu, ninaiagiza ofisini kwangu, shuleni kwangu, chuoni kwangu, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Kuanzia leo nitafanikiwa, nitafanikiwa kwa jambo lolote nitakalotia mikono yangu, nitafanikiwa, nitafanikiwa kwa jambo lolote nitakaloliombea, nitafanikiwa, kwa maana hakuna mipaka itakayonizuia, itakayonizuia. Mimi na nyumba yangu tunavuka sasa, tumevuka sasa, tumevuka sasa kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Nataka kuona watu ambao wanaamini ya kwamba wana mwanzo mpya, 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 wana mwanzo mpya. Nataka kuona watu ambao wana mwanzo mpya, wana mwanzo mpya. Rabasaka, rabasaka. Watu ambao wana mwanzo mpya. Amini ya kwamba unakwenda kufanikiwa, amini ya kwamba unakwenda kushinda, amini.
Umeshinda kwa jina la Yesu. Umeshinda kwa jina la Yesu. Umeshinda kwa jina la Yesu. Nakusifu, nakuabudu wewe tu, Bwana wa mabwana. Nakusifiwa, nakuabudiwa, wewe tu, Bwana wa mabwana. Nakusifiwa, nakuabudiwa, wewe tu, Bwana wa mabwana. Wewe tu Bwana. Wewe tu Bwana. Wewe tu Bwana. Wewe tu Baba. Wakusifiwa, wakuabudiwa, wewe tu Bwana wa mabwana. Kusifiwa ni wewe tu Bwana wa mabwana. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu Bwana wa mabwana. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Yes. Asante Bwana. Asante Bwana. Vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka. Rebo soto, vuka ndio, vuka ndio. Wameandika yatosha, yatosha sasa, yatosha sasa. Huo ni mwisho leo, ni mwisho leo. Hatutahangaishwa tena kwa jina la Yesu. Rabasaka, wameweka mipaka ya corona, hebu ifute, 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 ifute ndani ya Shinyanga, ifute ndani ya Tanzania, ifute ndio kwenye mataifa yetu, ifute ndio Afrika yote.